Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ya project ambayo ameitoa Harmonize hivi karibuni tu. Project hii bwana inakwenda kwa jina la Bakhresa, na hii ngoma bwana ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanaizungumzia, walikuwa wanaisubiri pia by the way, lakini mwisho wa siku bwana ngoma hii ikaja ikaachiwa, na tokea iachiwe bwana watu wamekuwa wakisema vile vile kwa namna moja au nyingine kwamba haijafanya vizuri, mapokezi hayakuwa mazuri, views sio wengi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama unavyofahamu ni kwamba of course ngoma ilienda slowly, na wazungu wanasema kwamba slowly but sure, na mwisho wa siku bwana ikaja ika catch fire, ikapokea moto kweli kweli, na sasa hivi bwana inakimbiza vibaya mno huko YouTube, ikiwa bado iko still kwenye namba 5 on trending, lakini kwa upande wa views ina takriban ya jumla ya views milioni 2,600,000 mpaka hivi sasa. Lakini hilo balaa lilianza muda kidogo, ilikuwa inaenda taratibu kabisa, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba ndani ya siku moja ngoma hiyo ikawa na views milioni 2,100,000, yani ndani ya siku moja masaa 24 ngoma ikawa na views milioni 2,100,000, ambapo watu wengi sana kiukweli huko mitandaoni wamekuwa wakicomplain na kudai kwamba Harmonize bwana ameboost kwa kununua views katika ngoma yake hiyo ya Bakhresa, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba imeenda speed sana kuanzia kwenye ikiwa ina masaa 21 ilikuwa na views 188,000. Ngoja uone hivyo hali ilivyokuwa. Ni kwamba ngoma hiyo ya Bakhresa ilikuwa ina ndani ya masaa 21 ilikuwa ina views 188,000, lakini ndani ya masaa 24 ikawa na views 875,000, and then ndani ya masaa 20, ndani ya siku moja nzima, yani kesho yake ikawa imefikisha views milioni ikiwa namba 7 on trending. Na sasa hivi bwana ngoma hiyo ina siku mbili tu, lakini tayari ngoma bwana inakimbiza vibaya mno kiasi kwamba ina views milioni 2,600,000. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana. Hiyo ni video ya Bakhresa imeleta complain nyingi sana huko mitandaoni. Watu wanadai kwamba ilikuwa iko slow sana kuanzia kwenye kutoka kwenye views 188,000 ndani ya masaa 21 mpaka kufikisha masaa 23 ikiwa na views milioni views 800,000. Watu wakawa wanasema kwamba hapa wameboostiwa views, hiyo wameboostiwa na Harmonize, yani kama vile amenunua views kwa namna moja au nyingine. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa, na ngoja kwanza nikusomee baadhi ya page ambazo zimezungumza kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano Chiku Mastori hapa ameandika kwamba sasa kumekucha huku, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile Habari Trending na yeye pia akaja akaandika kwamba video ya Harmonize Bakhresa imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Alafu akaweka pale emoji za macho macho, yani kama vile anashangaa. Lakini pia vile vile kuna page nyingine of course, bwana page ni nyingi sana kama nilivyokuambia kuhusiana na hiyo issue. Wameandika kwamba bwana sema chochote kuhusiana na views wa Harmonize sasa hivi amefika milioni 2 ndani ya siku moja tu, wakati jana, wakati na video ina masaa 21 ilikuwa ina views 188,000. Haya, kuna sehemu hapa official mtani na yeye pia amepost hii akasema kwamba bwana wimbo wa Harmonize, video ya Harmonize ya Bakhresa imefikisha views milioni 2,100,000 ndani ya siku moja tu. Aisee, huyu mtu anapendwa sio siri. Afu akaweka pale emoji za kucheka. Bwana hapo tayari ilikuwa tayari imeshuka imefika mpaka namba 5 on trending. Sasa Abikubanga na yeye pia amekuja kuzungumza, moja kati ya supporters wakubwa sana wa Konde Gang na Harmonize mwenyewe, na yeye pia amekuja kutia neno hapa. Amesema kwamba kuna maneno hapa ameyazungumza, amesema kwamba naona watu wana complain kuhusiana na video baada ya kuona watu wana complain kuhusiana na video ya Harmonize kufikisha views hao kwa muda mchache hivyo. Msikilize mwenyewe.
Oya Konde Boy. Unajua bwana, watu hawaishi kulalamika bana, wameshaanza kulalamika mara oh, Bakhresa imeboostiwa views wake, ina views wengi sana. Hawaamini wanachokiona. Sasa ni kwamba na sisi nataka utupe masaa 48 tu ile nyimbo tufikishe views milioni 5 ili wasiamini zaidi. Haya bana, baadaye.
Yeah, so baada ya Abikubanga kusema hayo, hapa chini katika caption akaandika kwamba baada ya masaa 48 Bakhresa itakuwa na views milioni 5.
Sasa hapa tukicheki hapa maoni ya wadau, maana wadau ni wengi sana of course, wamekuja kuzungumza pia kuhusiana na hiyo issue ambayo imewashangaza watu wengi sana. Masaa 21 ngoma ya Harmonize kuwa na views 188,000, lakini baada ya masaa 23, yani masaa kama matatu hivi baadaye, ni kwamba ngoma hiyo ikawa ina views 800,000, zaidi ya 800,000. Na mpaka sasa hivi ina views 2,600,000, inakwenda kwenye milioni 5 kama vile naona inataka kufikisha milioni 5 kama vile alivyosema hapa Bikubanga. So maoni ya wadau yamekuwa ni mengi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Kanuta Doka amesema kwamba bwana haya bwana baadaye. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana naona umeamua kuwakera. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana naona umetisha sana. Oya Harmonize ni moto for sure. Kuna mtu amesema bwana haya bwana baadaye, na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba watu wengi sana, watu ni wengi sana wamekuja kuzungumzia hili swala. Na maoni ya watu ni mengi pia. Ngoja tuendelee kusoma hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Aneti Bwilo anasema bwana ndo maana hamfanikiwi kwa ujinga huu. Kuna mtu amesema wanaona hiyo mpaka jioni leo itakuwa na views zaidi ya milioni 3. Hizo ni views za kununua. Huyu anaitwa Mgaya SK. Kuna mtu hapa anaitwa Chizi amesema bwana Chizi Diamond amesema kwamba bwana anapendwa sana na maroboti huyu jamaa. Kuna mtu hapa anaitwa Steve Platnumz 4 amesema bwana tumeisha mchoka. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli Harmonize ni moto, watu wanampenda, kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Kuna mtu anaitwa Zedi Pwekwe amesema kwamba Zedi wa pekee amesema bwana kiukweli itafikisha milioni 3 alafu then itasimama hapo hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Elvin Rebeli amesema bwana kiukweli hizo ni views za mchongo maroboti. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Devi Mlekwa amesema bwana mambo ya boost hayo ndo maana nominated kwa tunzo za Bongo, eti na yeye anajisifia. Kuna mtu anaitwa Mahangere Bruno amesema kiukweli anapendwa na mahaka nadhani. Kuna mtu mwingine anasema huyo ndo kipenzi cha watu ni Harmonize, huyo anaitwa Mose Burna 7. Bwana hayo ndo mambo huko yaliyojitokeza. Comment ni nyingi by the way. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana kiukweli maroboti hayo mwamba ameshanunua views. Kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa B3 NJ Kid anasema bwana kiukweli najua umecheka ukijua kwa nini, ila mashabiki wa Harmonize viazi sana na mna moyo kwa kweli. Okay. Ngoja tuzungumzie hili swala kiundani. Hapa kuna mambo mawili ambayo yanawezekana. Kwanza kabisa issue ya kununua views nilishazungumzaga zamani sana kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani msanii kununua views ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama ingekuwa inawezekana basi hata msanii ambaye ni underground anayetoka leo naye pia angenunua views, angekuwa na views hata milioni 20 huko YouTube, angeweka historia, watu wangebaki mdomo wazi. Lakini hatujawahi kuona kitu kama hicho kikijitokeza. So na pia vile vile mtu akinunua views YouTube wanafuta channel. Kama hujafahamu hilo pia ni kwamba ukiwa una tabia kununua views YouTube wanaidemonetize channel au wanaifuta kabisa, yani wanaiterminate inapotea. So hiyo pia ni moja kati ya athari za kununua views hao wa maroboti wanaosema. Lakini tukija kwenye upande wa pili, kuboost inawezekana unafanya kama promotion. Unaipromote video yako and then katika social media platform tofauti tofauti, hata ikiwemo pia YouTube, then views wanakuwepo wengi, ni watu kweli wanaangalia na sio maroboti. Kwa hiyo maroboti hayapogi, huo mchongo wa maroboti huwaga haupo. Na pia vile vile sometimes huwaga views huwaga wana stuck, yani una post video and then unashangaa tu haiendi, lakini baadaye wanalipuka tu ghafla na unakuta wako wengi. Kwa mfano kama video yake ya teacher ilikuwa na views kama 2000 hivi ndani ya masaa hata 4 nadhani, and then baada ya hapo ika catch fire na ikaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kwamba system za YouTube huwa zina stuck, unakuta video views wanaganda sehemu alafu baadaye wanalipuka tu ghafla. So yote yanawezekana, lakini nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.